Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Imani ya Mwenyezi Mungu uwe na nyinyi. Welcome kwa Dunia Ina Mambo TV. Ni chungu sana, ni chungu sana. Kwa nini nasema ni chungu sana? Nasema ni chungu sana kwa sababu kuna video moja ambayo jamaa anajiita Official Felix alifanya loyalty test kwa watu wawili, ambayo mmoja anajulikana kama Saumu, mwingine anajulikana kama Beka. Alafu ikakujia the third person ambao anaitwa Peter, ambao huyo Peter anasemekana alikuwa ni ex husband ya Saumu. So bila ifanywa loyalty test, ikaenda bila ienda, ikapatikana Saumu alikuwa anatuma pesa kwa Beka. Beka ametumiwa pesa, amenunua plot, amejenga nyumba, akaleta bibi yake akaishi pale. Saumu akarudi huko, akakuja kwa huku, akatafuta Beka, Beka na epa huko na huko, akamtafuta, akampata, zile akamchukua madocument akampeleka kwa polisi nini apate maploti yake na whatever whatever zote. Story inaendelea hivyo, kila mtu na gani wana watch na kila mtu na follow, anajua vile story iko, siwezi kurudia kuanza mwanzo mpaka mwisho. Mi kazi yangu ni kuanalyze, kuona pale inatakikana tuseme kweli, pale inatakikana turekebishe.
Isa bro filteraha birta safareta kala meesha.
Kitu nasema haya, watu wameblame sana Beka, na wale ambao wameblame sana Beka ni wamama na madada ambao wanafanya kazi nje ya country, ambao wanafanya kazi Gulf, wanafanya kazi Saudi Arabia, wanafanya kazi in, wanafanya kazi out.
Bro, lacagta kuu soo diray waa iisoo gelini dhahay. Ay diri filteraha.
Watu wengi wameblame Beka sana. Hapa kitu mtu anaonekana ni mtu ya mkora, mtu anaonekana ni jambazi, mtu anaonekana ni mwizi ni Beka. Hapa sijasikia hata mtu yote wanalani Peter wala wanalani Beka nini Saumu. Mtu amewekewa lawana wote, mtu amewekewa kosa zote, mtu amepakwa mavi yote, mtu wale ambao wamepakwa marashi hapa ni Peter na Saumu. Beka amepakwa mavi zote, ikuwe ni ya punda, ikuwe ni ya binadamu, ikuwe ni gani, zile nanuka ambayo amewekwa. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu alijenga nyumba akaweka bibi yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu alijenga nyumba na kanunua plot akaandika jina yake. Kwa sababu gani? Alikuwa anataka kurusha Saumu. Mimi swali yangu ni haya kwa wale ambao wanachukia Beka. Mimi swali yangu ni haya kwa wale ambao wanapenda Saumu na Peter. Swali yangu ya kwanza, Saumu anasemekana aliolewa na sheria na Peter. Kama aliolewa sheria na Peter, walikaa mwaka ngapi na wako na watoto ngapi? Nasikia wako na watoto watatu ambao walizaa na Peter, au ni watoto wawili walizaa na Peter kisheria. Saumu aliwachana na Peter. Aliwachana kwa Peter kwa sheria gani? Aliwachana kwa Peter kwa kutoroka au aliwachana na Peter kufukuzwa? Au aliwachana na Peter amechokana na yeye? Kwa hiyo muda zote 2 years ambayo alitoroka kutoka kwa Peter, alikuwa anakaa na nani? Alikuwa anakaa na Beka. Alikuwa anakaa na Beka kama nani? Alikuwa anakaa na Beka kama come and stay? Alikuwa anakaa na Beka kama mpango wa kando? Alikuwa anakaa na Beka kama wana date? Au alikuwa anakaa na Beka kama bibi na bwana ambao wako na mtoto mmoja na Beka? Ya tatu, huyu Peter ambao nyinyi unamsifu sana, huyu Peter unamsifu kama yeye ni mwanaume kamili, kwa sababu sisi wanaume tunajuana. Hakuna siku mtapata mwanaume bibi yake ametoroka au bibi yake amewachana na yeye 2 years, alafu sasa arudiane na bibi yake hivyo hivyo. Lazima kuna process, lazima ufuate kurudiana na bibi yake. Lazima ufuate process bila ulifuata process kumuoa, kwa sababu tujue chanjo ni gani kumpea tena mrudiane na yeye. Kwa sababu gani? Peter anaweza kuwa na lengo yake ya kurudiana na huyu, kwa sababu saa ingine mali ambayo ako nayo, kwa sababu hiyo nyumba ako nayo, kwa sababu kama ingekuwa hiyo muda zote Peter amekaa 2 years, unataka kuniambia Peter hakukuwa ameoa? Peter hakukuwa na boyfriend? Peter hakukuwa na kama stay? Alafu tena unarudisha bibi hivyo hivyo bila sheria zote, bila plan zote? Hii ni uongo sana. Ya tatu, huyu Saumu, yeye ndio mimi, kulingana na mimi, Saumu mimi naona ni mbaya sana. Ni mbaya kama mavi asubuhi, ni mbaya kama jambazi, ni mbaya kama mkora. Kwa sababu gani? Yeye ndio mkahaba hapa. Kwa sababu gani? Huwezi kuwa unachezea mwanaume mwingine, unachezea mwanaume mwingine, alafu tena unataka kurudi kwa mwanaume mwingine. Kwa sababu kama uliwachana ule bwana yako wa kwanza, lazima ukuwe uliwachana kisheria gani? Kama unarudi kwake, lazima ujue unarudi kwake kisheria gani? Kwa sababu gani nasema yeye ni mkahaba? Kwa sababu gani? Hako na wanaume wawili.
Yeye ni mwanamke mmoja na wanaume wawili, na kama waolewa na mwanaume wawili. So anawacha huyu mwanaume kwa sababu anaona mwanaume alikuwa anamtaka kumkona. Anawacha huyu mwanaume kwa sababu anaona mwanaume alikuwa anataka kumuibia. Hiyo ni all and all ulikuwa anataka kuibiwa. We, kwa nini uliacha bwana yako ambao ni Peter ambao alikuoa kisheria? Ulimwacha kwa sababu gani? Ulimwacha kwa sababu hana pesa? Ulimwacha kwa sababu ya shida? Ulimwacha kwa sababu alikuwa anakuchapa? Au ulimwacha kwa sababu gani? Hatujaeleza. Ya tatu, jamaa wetu naita Beka. Beka mwenyewe kama pia inasemekana alikuwa na bibi. Alafu alikuwa na huyu mwanamke ambayo alikuwa anafanya kazi Saudi Arabia ambao anaita Saumu, ambaye alikuwa anamtumia pesa akijenga nyumba, alikuwa anatumia pesa akiweka plot. Kitu iko hapa tunawaambia Beka. Beka mwenyewe wewe pia ni chafu, wewe pia mkahaba. Kwa sababu gani? Kama unaoa bibi ya pili, oa. Hakuna mambo ya mpango wa kando, hakuna mambo ya come and stay. Hiyo ni ujinga, hiyo ni uchafu, hiyo ni umalaya ambayo ulifanya. Na watu hataki kusema kweli. Mtu akifanya umalaya mwambie umefanya umalaya. Ukifanya ukahaba umefanya ukahaba. Hakuna mambo ya dating, hakuna mambo ya come and stay. Oa, kama huwezi kuoa kaa na mama yako, kaa na baba yako. Hakuna mtu atakutoa huko. Yes, kwa sababu Beka huwezi kuwa na bibi yako na tena uko na mpango wa kando huko na unataka kuombea bibi yako. Hiyo pia ni uchafu ulifanya. Kila mtu lazima isemekane uchafu zake ni gani. Uzuri ambayo kulingana na mimi nimeona kwa Beka, kwa sababu gani? Ile pesa Beka alitumiwa na huyu mama, kama mama ako huko Saudi Arabia hiyo 2 years. Huyu mama alikuwa anategemea Beka na alikuwa anamtumia Beka pesa kama nani? Kama boyfriend yake, kama come and stay, kama ndugu yake, kama bwana yake. Oh, alikuwa anamtumia pesa kama nani? Kama mjomba yake au kama baba yake. Huyu mwanamke ambao anaita Saumu wakati alikuwa Saudi Arabia hiyo 2 years, alikuwa anatumia Beka pesa kama bwana yake. Na Beka alikuwa anachukua hiyo pesa kama bwana yake, na Beka alikuwa amejenga nyumba na plot kununua kulingana na yeye kama bwana yake, kwa sababu alikuwa na mtoto. Na Beka alifanya mzuri kujenga ile nyumba. Beka alifanya mzuri kununua ile plot. Kwa sababu gani? Kama Beka kununua plot, akijenga nyumba, sasa hii watu wangekuwa wanaongea nini? Sasa hii watu walikuwa wanatukana juu ya nini? Sasa hii watu wangekuwa wanapigana juu ya nini? Hata Saumu na Peter sasa hii walikuwa wanapigana nini? Sasa hii wangekuwa wameshachukua Beka kaweka kwa koti. Beka sasa hivi angekuwa ameshakula pesa iko kwa tumbo yake, anangoja kifungo zake afungwe kifungo zake, kisha isha ni hivyo. Sasa hii washukuru Beka kwa hizo vitu amefanya. Nyinyi wanawake ambao unapiga Beka vita, ambao Beka alikuwa anataka kukon Saumu, Mungu ndiye amemsaidia hajamkon, ni sawa. 100% nakubali nayo. Nyinyi uko huko nje unatuma pesa kwa mama zenyu, unatuma pesa kwa mandugu zenu, unatuma pesa kwa bwana zenyu. Wanafanya nao nini? Si wengine wanakula, wengine wanaoa nao bibi zingine, wengine wanafanya nao chafu. Nyinyi uko huko, sasa turudi kwenyu. Wengine wanatuma pesa huko haitumiki vizuri. Wanatumia wajomba wake, wanatumia mama yake, wanatumia ndugu yake, wanatumia bwana yake, wanatumia bibi zake, zinatumia vibaya. Wengine wanatumia vibaya, hakuna chochote amefanya. Afadhali Beka ni a stranger kwa Saumu na amefanya nao kitu. Na hebu niambieni, kufanya kazi tu hii ya Saudi Arabia amejenga kujenga nyumba na kununua plot. Si Beka amejaribu sana na hiyo pesa. Hebu niambieni, kufanya kazi Saudi Arabia 2 years imejenga kununua plot na kujenga nyumba, na Beka ametumia hiyo pesa hivyo. Alafu nyinyi mnaniambia Beka atoke bure, atoke hivyo, awachie huyu Brukenge naita Peter, awachie huyu paka naita Peter. Ndiye akuja fanya hizo maneno. Alafu mtu ambaye alikaa tu hapo hapo, Beka saa ingine amechomwa na jua ya coast huko, kuchunga hizo simiti, kuchunga hizo mawe, kuchunga hizo machuma. Beka saa ingine amezunguka kwa kila hardware kutafuta msumari cheap, kutafuta mbao cheap, kutafuta mabati cheap. Beka mwenyewe amezunguka kila mahali akiangalia hii nyumba ikuwe vizuri. Beka amenunua plot, akatafuta title deed, akaandika jina zake. Hizo Beka pia atoke bure hivyo. Alafu kitu nyinyi unakuja kusema Beka sign, hiyo jina zake itolewe, iwekwe jina ya Peter. Inawekwa jina ya Peter vipi? Si jina iwekwe basi ya Saumu. Jina siweke basi watoto wake. Mimi naona hapa mtu atakuja kulia kwa choo. Ni Saumu atakuja kulia kwa choo. Anaruka matope lakini anakanyaga shonde. Anaruka makojo, anaruka matope, anakanyaga makojo. So Beka, kitu nakwambia umefanya makosa sana. Beka, Saumu kitu nakwambia, si Beka, Saumu kitu nakwambia umefanya makosa sana. Matamanio ambao uko nayo, kitu ambao unatamani, ambao unaenda kwa Peter, hautapata kwa Peter. Peter ako na plani yake B, plani yake C, plani yake D kwa hii mambo. Kwa sababu gani? Anapigana kwa hii mambo kama nani? Anakutetea kama nani? Kwani wewe Saumu hauna mandugu zako? Wewe Saumu hauna wajomba wako? We Saumu hauna masista zako? We Saumu hauna mama yako na baba yako? Hata kama wako hawa wajomba wako huwezi kosa, ndugu yako huwezi kosa, hata huwezi kosa marafiki yako. Kwa nini huyo ex wako ndo anapigana kwa hii vitu? Like the video.